Nikusalimie mtu wa Mungu ulioko hapa, tusalimiane namna hii. Mungu akubariki ulioko hapa. Ni siku nyingine ya sita leo, tumebaki na siku mbili mbili zilizobaki. Kwa hiyo ni kama tunakaribia kumaliza mkutano. Mahali tuliposoma kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli wakafanya dhambi. Walipofanya dhambi, ile dhambi ikaleta madhara, ikasababisha nyoka waje. Na Biblia inasema yule nyoka akaanza kuwang'ata. Alipokuwa na wang'ata, Biblia inasema walikufa watu wengi sana kwa yule nyoka. Kwa nini aliwang'ata? Kwa sababu walifanya dhambi. Kwa sio dhambi huwa ina tabia ya kuleta mauti. Dhambi ina tabia ya kuleta kifo. Dhambi ina tabia ya kuleta msiba nyumbani mwako. Dhambi ni mlango wa uharibifu. Dhambi ni mlango wa mauti. Sasa Biblia inaniambia wana wa Israeli walifanya dhambi mbele za Bwana, na walipokuwa wamefanya dhambi, Biblia inasema Bwana akatuma nyoka, wale nyoka wakawagonga wale watu wakafa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba walikufa ugonjwa mmoja. Mwingine aling'atwa kwenye shingo akafa, mwingine aling'atwa kwenye tumbo akafa, mwingine aling'atwa mgongoni akafa, mwingine aling'atwa kisiginoni akafa, mwingine aling'atwa kwenye jicho akafa, mwingine aling'atwa kwenye paja akafa. Kwa nini kila mmoja alipong'atwa na nyoka akafa? Sema akafa. Kwa hiyo sio kwamba alipo wote aling'atwa sehemu moja, no. Kila mmoja kulikuwa na eneo lake ambapo nyoka anamng'ata, na akimng'ata sumu inaingia ndani yake, na ile sumu inasambaa, then yule mtu anakufa. Haujaona mtu anauma kidole halafu anakufa. Haujaona mtu anauma mkono halafu anakufa. Haujaona mtu anauma mguu halafu anakufa. Unajiulizaje, ilikuwaje mtu akauma mkono halafu akafa? Ilikuwaje mtu akauma mkono alafu akafa? Ilikuwaje mtu akauma mguu alafu akafa? Unajua chuma moyo unasema sawa, injini, lakini gari ya kwanza ipate pancha tairi alafu tusikie gari limekufa. Hii mbona haiji vizuri akilini? Inaonekana kuna sumu inayotembea toka kwenye mkono mpaka kwenye injini, toka kwenye mguu mpaka kwenye injini. Nataka nikwambie kwa nini Mungu alimwambia Musa, leta nyoka wa shaba awekwe juu sana, watu wakimtazama kule juu, waking'atwa mguuni hawawezi kuangalia kidonda. Waambie wasiangalie maumivu, waambie wasiangalie mkono, wainue macho yao juu, waangalie nyoka wa shaba, waangalie nyoka wa shaba, waangalie nyoka wa shaba. Sikiliza mtu wa Mungu jioni ya leo, wanapong'atwa mguuni usitazame shida, angalia nyoka wa shaba. Usiangalie mgongo unaouma, angalia nyoka wa shaba. Wameomba mara ngapi? Tazama nyoka wa shaba. Hii ilikuwa ni kama igizo fulani, maana ameweka mti alafu juu ya mti ameweka nyoka, alafu anamwambia waambie waangalie kwenye mti, waangalie hiyo nyoka alafu watapona. Walikuwepo wengine wenye viburi kama cha kwako, wakiambia tazama kule juu, wao na watazama wanaangalia kidonda. Walikuwepo wenye shauri kama kwako, wakiangalia angalia nyoka ya shaba. Sikiliza neno la mtumishi wake Musa, yeye anaanza kusema mguu wangu, mguu wangu unakufa. Na leo kuna watu hapa watakufa kwa sababu wanaangalia kuangalia mguu. Na mimi nimekuletea neno la Bwana, usiangalie shida, tazama nyoka wa shaba. Utakapoangalia shida hautaishi, utakufa. Angalia nyoka wa shaba, usiangalie tatizo, usiangalie jaribu, usiangalie mateso, usiangalie maumivu. Inua kichwa chako juu, akazama nyoka wa shaba, amebeba muujiza, amebeba uponyaji. Uko wapi anayemshangilia Bwana ya kwamba yuko tayari kumtazama nyoka wa shaba? Ni kawaida binadamu anapokuwa anaona, najua hata wewe umeangalia shida, najua hata wewe umeangalia chini, ulipong'atwa na ile nyoka ukaenda kwa mganga, Angalia chini, maana asili ya mganga ni kwa shetani chini, asili ya mchawi ni kwa shetani chini. Hata hapa kuna watu mna dawa nyumbani hapa, hata hapa kuna watu mnaulisi, hata hapa kuna watu mnaenda kwa waganga, umekuja Bwana kuponye, lakini bado unaangalia chini, bado unatazama uganga, bado unatazama uchawi. Jioni ya leo liko neno la Bwana, jioni ya leo yuko Mungu aliye hai. Karibu jioni ya leo umtazame Yesu. Haingii akilini unaenda kutafuta dawa kwa mganga ambaye mganga naye anakufa. Haiingii akilini kabisa. Wewe na akili zako timamu unaweka hirizi mlangoni au chumbani, haingii akilini kabisa. Unafunga hirizi chumbani ukitarajia inalinda moyo. Hii haingii akilini kabisa. Hii ni kwa mtu aliyepungukiwa na akili. Sikiliza mtu wa Mungu, wewe unajivunia hirizi inayokufa, unajivunia hirizi iliyochukua kwa mganga. Leo naona ni siku ya kuongea na wachawi. Kwa nini nimeng'ang'ania hapa? Mimi sijahubiri uchawi wiki yote hii, ila leo naona kuna shida hapa kidogo. Bibi yangu alikuwa mganga wa kienyeji maarufu. Nina makovu kwenye huu mkono wa kulia matatu. Alisema nimjengee madhabahu ya kuabudia. Sasa nikawa ninajenga ile madhabahu. Bibi yangu alikuwa ni mtu mkubwa. Nataka niwafundishe mjue naongea na ninyi wachawi watoto watoto. Yaani muone ninyi mlioko hapa ni watoto wa wachawi. Mimi nimetoka mbali kuliko ninyi. Mnatakiwa leo muokoke. Sasa kama anaokoka mtoto wa mganga maarufu, wewe ni nani mchawi unaologa unalukaluka tu uchawi wenyewe umenunua? Sisi tulikuwa tunachimba, wewe umenunua, wewe unatakiwa uokoke. Mbona mshangili wote wachawi ni? Sasa wakati ninajenga nikaumia mkono. Nafikiri bibi yangu na shetani wake walikuwa wanaona mbali sana. Walijua huyu mtu ameitwa kumjengea Mungu madhabahu. Ninapotaka kwanza kuchomeka mianzi, sijamaliza kuchomeka mianzi kachimba mikono yangu na mashimo mpaka leo makofu. Kwa hiyo kile kijumba sikumjengea bibi tena, kikawa kimeanguka. Bibi yangu hakwenda tena kwenye kile chumba kufanya uganga, maana aliyetarajia kujenga imeshindikana. Na mimi nikawa ndo hapo Yesu ameniponya. Yesu akaendelea kunipigania na kuniita. Ndio maana nikakulilia machozi juzi kwamba nimetoka mbali, wewe umetoka jirani, unashikia injili laini. Leo ndio maana nawaambia ninyi wachawi, ninyi ndio washamba namba moja, maana sisi tulikuwa tunachimba, lakini ninyi mnanunua uganga. Jioni ya leo muende kwa Yesu aliye hai. Maana bibi yangu siku anakufa, kijumba alichozikwa kilitikisika. Wewe mchawi, wewe umeona vimti viwili. Alikuwa anashuka mapema, anaingia Ziwa Nyasa, anakaa siku tatu kwenye bahari, alafu anatoka. Kuna mchawi hapa? Wewe si unapoteza muda tu. Hebu lete kauchawi kako uliko funga funga kiunoni, eti unakuja kujaribu jaribu hapo, utakufa. Maana Bwana ametutoa mbali, Bwana ametutoa mbali. Uwezo wake ni mkubwa, nguvu zake ni kubwa. Wewe unapoteza muda. Iko jina la Yesu aliye hai, iko damu ya Yesu aliye hai, aliyetununua, aliyetugharamia. Yuko wapi mtu anayemshangilia Yesu? Ngoja nije huku, labda mtaniona. Inawezekana wapo, wapo, sema wapo, sema wapo, waokoke leo. Wewe unaloka kapembe kenyewe anako kamoja, analinga kapembe kamoja kamoja kamoja, kapembe kamoja kamoja, nalinga nako kamoja. Sema huyu ni mchawi mshamba, huyu ni mchawi mshamba. Sasa sikiliza, hao wachawi ni watenda kazi, ni vishetani vitoto, na hao waganga ni vishetani vitoto vitoto. Vimetoka wapi? Chini. Wanaingia baharini chini. Mimi nimeenda kwa Jehova.
Nimetoa mamlaka, maana alichukua mateka, akakata mateka, akatupa sisi mamlaka, ili kwa jina la Yesu vitu vyote vinyamaze kimya, mapepo yanyamaze kimya, majini yanyamaze kimya. Sasa leo tunaye aliyeangikwa juu, umeng'atwa na aliyotoka chini, huko aliyoko juu Yesu aliye aliangikwa Golgotha, anaishukia Mwanyanje. Lazima uwe mzima leo. Najua umeng'atwa, najua umeng'atwa kwenye shingo, umeng'atwa kwenye ndoa, umeng'atwa kwenye uchumi, umeng'atwa kwenye afya, lakini leo nataka niseme Yesu ameishukia Mwanyanje. Inua mkono wako juu, seme niko hapa, Yesu anaishukia Mwanyanje. Wewe wenye shida, liko jina la Yesu. Ni kweli nauma mgongo, lakini nimeinua macho juu. Ni kweli Yesu ni dhaifu, lakini nakutazama juu. Uliangikwa Golgotha, uliyesema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Oh, aheri wewe leo. Nimekushukia kwa jina la Yesu. Leo wachawi nimewashukia, magonjwa tumewashukia, mapepo tumewashukia, vinyamkela tumewashukia kwa jina la Yesu. Piga kelele. Hey, kweli injili tamu, kweli injili tamu kama sega la asali. Hey, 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 kweli injili tamu, injili tamu, injili tamu, kweli ni tamu, ni tamu. Wachawi ondoka hapa, mapepo ondoka hapa, majini ondoka hapa. Nimeshuka na jina la Yesu, nimeshuka jina la Yesu, umeshuka uwezo wa Yesu, maana injili ni tamu kama sega la asali. Hey, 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 hey. Hii ni zaidi ya fire. Hey. Sijui wachawi walikuja kufanya nini leo. Wangejua leo wangebaki huko huko. Maana Bwana ameshuka mzima mzima, ili wewe uliyeng'atwa, wewe ndoa yako imeng'atwa, biashara yako imeng'atwa sokoni, watoto waende, tunaye Simba wa kabila la Yuda ameshukia Mwanyanje jioni ya leo. Hey, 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 hey. Yes. Yes. Shetani lazima akimbie. Hawa na watendakazi wake, hawa na vibaraka wake, hawa na waluka usiku. Hey! Jioni ya leo, jioni ya leo, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Lazima achie biashara yako, mgongo wako, kiuno chako, kichwa chako, ndoa yako. Jioni ya leo, piga kelele kwa Yesu. Hey. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Yaani hapa leo, leo, leo. Leo ni siku yake, lazima achie. Bwana amekuja kuchukua watu wake, kuokoa kwa moto. Hey. Ndio. Najua umeonewa, unauma, sio nataka, umeonewa, umeonewa na shetani, amekugonga bila sababu, lakini yuko Yesu aliyeshuka kutoka juu akamwambia, Baba, nitume mimi. Naona yule mama anateseka, naona yule mama analogwa bila sababu, nitume mimi Baba. Naona yule mama na shida, naona yule mama na maumivu, naona yule mama na tabu, yule mama na mateso. Akasema, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Rianda sandara bakori ya masaka, anaona kifua chako, anasema nitume mimi. Ameshuka jioni ya leo, jioni ya leo. Na wewe uliyemshikilia, umepola ndoa, umepola biashara, umepola uchumi, umeng'ata kisigino, mama unapata tabu. Jitie moyo, sema yupo, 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 yupo. Alisoma juzi Ufunuo 5, anasema yupo simba wa kabila ya Yuda, yupo jioni ya leo, yupo jioni ya leo. Mapepo Yaondokage sasa. Na wewe chawi surrender. Wachawi, ni siku ya kusurrender, ni siku ya kurudisha vibuyu. Nimekwambia habari njema. Yandarabokoria masaka, wewe uliyeng'atwa sasa, jiandae uliyeumizwa, jiandae mwenye shida, uko upako wa jioni ya leo. Simama, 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 inuka, inuka, inuka. Haleluya! Na kwa kupigwa kwake wewe umepona, wewe umepona. Jiambie nimepona sasa. Na leo naanza na wakuomba, wakuokoka nafuata baadaye. Kalia hapa. Hata kama mtoto na shida yako ya elimu, hauelewi mwalimu anachofundisha. Haleluya. Inua mkono wako juu mpaka kule nyuma. Inua mkono wako, nataka nikakuongoze maneno ya Bwana. Watumishi watashuka hapo. Inua mkono wako juu mpaka kule nyuma. Wakuokoka nitaita baadaye. Nataka niombe, nguvu za Mungu zitapita hata kama umekaa kwenye kiti, lakini wewe unataka kusogea, sogea hapo tuombe. Wakuokoka nitaita mwishoni. Inua mkono wako juu sasa. Sema, Bwana Yesu, naomba tulia. Tulia mbele za Mungu aliye hai. Tafakari, uanze kufikiri wapi nimekwama, na uwepo wa Mungu utakuwepo kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Ninajua wewe una nguvu, wewe una uwezo, wewe una mamlaka ya kunisaidia. Bwana Yesu, hapa nilipo nimekwama, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu zako. Nimesikia neno lako, nami nimeamini ya kwamba wewe unazo nguvu za kunisaidia jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Saidia. Jioni ya leo.
Ndoa yangu inazama, biashara inazama. Bwana Yesu, unajua shida yangu, unajua tatizo langu, unajua haja yangu. Jioni ya leo nimekuja mbele zako, niko hapa katika viwanja, niko hapa nyumbani kwangu, nilipokaa, niliposimama, lakini Bwana, nimesikia jioni ya leo neno lako, nimeliamini kwa jina la Yesu, nami nimeinua macho yangu juu ya msalaba nikutazame wewe jioni ya leo. Kwako Yesu kuna uzima, kwako Yesu kuna uponyaji, kuna ufufuo, kuna urejesho. Jioni ya leo, karibu Yesu, karibu Yesu. Ninaumwa, nataka uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nenda kaombe sasa. Nenda mwalika Yesu kwenye hiyo shida yako. Hata kama huwezi kuomba, omba neno moja. Omba neno moja kwa jina la Yesu aliye hai. Omba neno moja kwa ajili ya Yesu. Na watumishi, kwa ninyi mliopita mbele, wataweka mikono kwa ajili yako. Hilo pepo lililokaa kwenye mgongo litakuachia kwa jina la Yesu. Na hiyo shida yako itakuachia. Na hilo tatizo lako litakuachia. Na hayo mateso yako yatakuachia.
Nasi tunaruhusu hiyo nguvu zako ulizoziachilia wakati wa msalaba ulipoubeba, maana ulibeba msalaba ni kwamba umebeba mateso ya ulimwengu, ni kwamba umebeba laana za wanadamu, ni kwamba umebeba mateso ya wanadamu. Na huu ni wakati wako, ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, shetani achia, achia, toka, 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 toka. Tunakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia kifua, achia tumbo, achia, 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 hama.
Jina la Yesu.
Huna makao, huna mwanadamu uliyemuumba shetani. Yesu, tunakuamuru kwa nguvu ya damu ya Yesu, toka, Maisha ya wana Mungu, achia maisha ya wana Mungu, achia maisha ya wana Mungu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Peke yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapiga maumivu, tunapiga mateso, tunapiga shida zote, tunatangaza amani, tunatangaza amani kwenye afya yake, kwenye mwili wake, kwenye shida zake, kwenye uchumi wake, kwa jina la Yesu.
Pokea, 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 pokea uzima, pokea afya, pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Kila kifungo achia, kila mateso achia kuanzia sasa. Ng'oka, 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 pokea nguvu, pokea, pokea kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Baba, tazama machozi, tazama machozi, amini neno lako, ninapiga
Kila kifungo achia, kila mateso achia kwa jina la Yesu.
njia zote za adui, njia zote za adui.
Pokea, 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 pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, ninatangaza afya ndani ya mama huyu, ninatangaza uzima ndani ya mama.
Pokea, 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 pokea Yesu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu.
Kila kifungo ya mateso na huzuni ninapiga, ninaweka amani kwenye mwili pamoja nao, pamoja nao, pamoja, simama pamoja nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, walikuwa Kristo, walikuwa Kristo, kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu za Mungu, pokea uwezo wa Bwana, pokea mamlaka ya Bwana.
Waguse, waguse, waguse Bwana, waguse. Wache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Mungu aende pamoja nanyi katika jina la Yesu.